You are watching BSTV. Haya, tunafungua wiki na kipindi chetu Changamoto Kazini. Hii ni zaidi ya kicheko. Kata kata kwanza. Tunaanzia pale tulipoachia wiki jana. Ama kweli ukisikia pombe sio maji wala usipuuze. Mama huyu kwenye mazishi fulani aliweza kubugia vikombe viwili vya chang'aa kama maji, akionyesha ujasiri na weledi wake na ujuzi alionao katika mvinyo. Lakini punde si punde mambo yalibadilika, mama akaanza kuona milima na mabonde mbele yake. Yaani hatua iliyoacha waombolezaji vinywa wazi. Ukistaajabu ya mama na vikombe viwili vya chang'aa, tumpate bwana huyu ambaye nilikuwa tukimfanya naye interview, lakini kicheko dawa haikuzuilika. Tukimaliza interview yetu, unasemaje kuhusu wanaokutazama?
Nashukuru BABUBOI BSTV ambao tutasupport.
Shilingi ni pande mbili, mpira ikamgeukia mama alionekana mwanzoni akiwa machachari, maneno yakamuishia.
Rehema Kibali ni mtoto wangu wa tatu.
Ama kweli kicheko dawa, baba hakukata tamaa, aliniomba nafasi ya pili ya kujieleza, lakini hata nafasi ya pili nilipompatia, sikia baba alivyosema. Basi tukimalizia interview yetu mzee, una jambo gani ya kusema?
Mimi nashukuru BABUBOI BSTV kuja hapa nyumbani ambao tutazama hapo. Ningependa hata watusapoti. Ningependa sana Mungu atawabariki.
Nasema natetemeka, huyu anazidi.
Kutane wakati mwingine hapa hapa kipindi chetu Kicheko Dawa, Changamoto Kazini, BSTV. You are watching BSTV.